Msikilizaji, sehemu ya 11 ya riwaya yetu iitwayo Julai 7 tunaianza kama ifuatavyo, na kukumbusha tu, Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523. Mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Mtunzi wa riwaya hii ya Julai 7 anaitwa Richard Mwambe, ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Moja kwa moja katika sehemu ya 11 ya riwaya hii. Baada ya msako na uchunguzi mkali wa makachero wa serikali, takribani mwaka mmoja iliwachukua kupata fununu kuwa Jegran Grashan alikuwa huko Tanga katika eneo la Handeni, katika moja ya nyumba ambayo inasadikiwa kuwa hakuna mtu anayeishi isipokuwa hutumiwa kama store ya kuhifadhia makorokoro kutoka katika kiwanda cha mkonge. Iliposadikiwa hilo, mmoja wa makachero ambaye alipanga chumba eneo hilo la makazi ya watu, lakini ni mbali kidogo na lile shamba la mkonge ambako kuna ile store tajwa. Baada ya kuishi eneo hilo na kuzoeleka na wenyeji, alianza kufuatilia kwa umakini wote juu ya lile eneo na kuchukua kila kilichokuwa kikiongelewa katika vijiwe vya vijana au vilabu vya pombe. Mara kadhaa alikuwa akienda kule shambani kwa ajili ya kujipatia kibarua cha siku moja au mbili. Mara nyingine alipata na mara nyingine hakupata. Ndipo wakati fulani zilipotangazwa nafasi za vibarua wenye ujuzi, naye alijitokeza akiwa na ujuzi wa kuendesha trekta. Mungu si Athumani, akajipatia kazi ile, na hapo ndipo alipoanza kwa umakini juu ya kazi yake iliyompeleka pale. Siku moja alipopangwa kupeleka takataka huko katika ile store, kwake ilikuwa ni nafasi nzuri. Kijana huyu ambaye daima aliizoesha jamii kuwa yeye ni mpenda miwani, siku hiyo kama kawaida yake alikuwa na miwani yake mizuri. Daima alipokuwa kazini, miwani ile aliivua na kuiweka mahala ili aweze kufanya kazi zake. Hata mabosi wake wale walimzoea kwa hilo. Ilikuwa ni mchana kama wa saa 8 hivi alipoegesha trekta yake karibu kabisa na mlango wa ile store. Wale vibarua aliokuwa nao wakafungua geti, naye akaingiza lile trela la trekta, kisha akashuka na kuingia mle ndani kwa minajili ya kuwasaidia wale wenzake kushusha zile takataka. Akaivua miwani yake na kuiweka juu kwenye kidirisha fulani ambacho kilitazamana na mlango mmoja ulioonekana katika jumba hilo. Baada ya kushusha takataka zote, walionekana kurudi kazini. Waliondoka na kurudi kazini. Muda ulipotimu wakafunga kazi na kuondoka. Akiwa tayari ameshaliacha lile eneo na wenzake, akajifanya kukumbuka miwani yake. Kwa kweli alionekana kuchanganyikiwa kwa namna moja au nyingine, lakini walimpoza kuwa asijali, siku ya pili ataiona miwani hiyo. Siku iliyofuata kama kawaida, vibarua waliingia kazini, na jambo la kwanza yule kijana aliivua miwani mingine aliyoivaa siku hiyo. Hakuonesha kujali juu ya ile miwani aliyoiacha kule. Ilipotimu saa 8 kama kawaida, alikuwa juu ya trekta na wenzake wakienda kule store. Walipofika, jambo la kwanza yule kijana akaiendea miwani yake na kuikuta kama ilivyo. Akaichukua na kuwaonesha wenzake kuwa ameikuta salama. Kila mtu alifurahi. Baada ya kila kitu kumalizika, walirudi kazini na kufunga ofisi, kisha kutawanyika kila mmoja na anakoishi. Yule kijana aliketi nyumbani kwake na akiwa amejifungia mlango, akaichukua ile miwani na kubetua kioo kimoja ambacho kilitoka katika ile frame yake. Akaiminya sehemu fulani pale pale alipotoa kioo kile, na mara memory card ndogo ikatoka. Akaichomoa na kuchukua DVCam yake, kisha akaipachika ile kadi na kuwasha ile DVCam. Sekunde kadhaa ikaonekana kwenye kile kioo kidogo picha ya watu watatu walioingia eneo lile jioni wakiwa na bunduki nzito zilizosheheni risasi. Waliongea mambo mengi ambayo yote yalisikika vyema katika mashine ile. Watu wale watatu aliwatambua vyema kwa kuwa mara nyingi aliwaona hata pale kiwandani. Picha ikaendelea. Mtu wa nne alionekana kuongezeka baada ya kama nusu saa ya ile picha kuendelea. Huyu hakumjua. Alimzumu mara kadhaa, lakini sura yake haikuonekana vizuri.
kutokana na mwanga hafifu wa mbalamwezi. Wasiwasi ulimjaa na kuamini maneno ya watu ya kuwa ndani ya stoo ile kuna watu wanaishi. Taftishi yake ya pili ilimpa jibu sahihi ya kuwa kuna mtu zaidi ya walinzi hujumuika usiku, lakini bado hakuwa na uhakika ni nani mtu huyo. Taarifa hizo zenye kila dalili ya mafanikio zilifika makao makuu ya idara ya usalama wa taifa. Kamanda Amata aliyekuwa akifuatilia na ndiye aliyemtuma kijana yule mbichi kabisa katika kazi hiyo, alifurahi kuona majibu anayoyapata kuwa yalikuwa na uelekeo chanya. Jegan Grashan mara baada ya kutoroka pale uwanja wa ndege mwaka mmoja uliopita na kuacha Kamanda Amata, Madam S na Chiba Hoi, alipotelea mitaa kujichanganya na wakazi wa eneo hilo waliokuwa kwenye pilikapilika nyingi. Hakuna aliyemtilia shaka, kwani utulivu wake ulikuwa ni ngao tosha kujifunika. Alikodi taksi na akampeleka moja kwa moja mpaka posta kwenye bandari ndogo ya Zanzibar na kuwahi boti iliyokuwa inaondoka muda huo. Wakati taarifa zinasambazwa kubaini kila mahali, tayari ile boti ilikuwa kilomita 1 kutoka kwenye geti yao. Jegan Grashan aliiona Dar es Salaam ikizidi kuwa ndogo na mara ikamezwa na maji ya bahari. Baada ya dakika 90 ile boti ya Sea Express ilikuwa tayari ikiingia katika bandari ya Zanzibar. Akiwa kama gaidi mzoefu, alielewa wazi kuwa lazima pale langoni kutakuwa na ulinzi wa kumnasa. Hivyo aliposhuka tu hakupita katika mlango mkuu, bali alishuka na kuyaelekea madau yaliyoegeshwa mahali hapo na kukodi moja limpeleke Pemba. Kutokana na pesa aliyolipa, dau lile lilimpeleka mpaka Pemba usiku huo. Masaa 8 yaliisha wakiwa baharini kwenye mawimbi na dhoruba kali. Jegan Grashan alikaa Pemba kwa muda mfupi na kuondoka kwa dau jingine mpaka Tanga alipopokelewa na sahiba zake ambao walikuwa wakijua kila kinachoendelea na wakaja kumuhifadhi hapo wakimpatia kila kitu. Walinzi waliokuwa wakiendelea kulinda store ile kubwa walielewa mchezo mzima, na daima walipoketi walikuwa wakijua kuwa mtu huyo anatafutwa, hivyo walimshauri akae hapo kwa muda mpaka mambo yatakapotulia. Kumbe hawakujua kuwa kimya kingi kina mshindo mkuu. Katika idara ya utambuzi ya usalama wa taifa, picha zilizopigwa na ile kamera ya kisasa iliyofungwa katika miwani aliyokuwa akiitumia yule kijana zilifanyiwa uchunguzi wa hali ya juu katika vifaa vya kisasa kabisa vilivyoweza kufananisha picha za mtu zaidi ya 100. Na baada ya kufanya tafiti huo uliochukua takribani siku 4, jibu lililokuja lilikuwa lile lile ya kuwa mtu huyo si mwingine bali ni Jegan Grashan. Kazi ikawa ni jinsi gani ya kumtia mikononi mtu huyo hatari ambaye bila shaka lazima atakuwa na silaha za kujihami ambazo hazitojali kukuua ili mradi yeye atoke. Mkakati ukapangwa. Wanajeshi watatu mahiri wakaungana na Kamanda Amata kufanya kamato hilo usiku wa manane. Chopa la kijeshi liliandaliwa na usiku huo liliruka kutoka uwanja wa ndege wa jeshi majumba 6 Ukonga na kuelekea Handeni Tanga, wakiongozwa na signo maalum iliyowekwa katika jengo lile katikati ya takataka, na yule kijana alipoenda kumwaga taka siku ile. Hey, zilikuwa kelele za rubani wa chopa ile akiwashtua wapiganaji wake, kisha akawaonesha ishara ya kuwa tayari wamekaribia. Kila mtu akajiandaa kwa kuvaa gesi maski zao zilizowaficha sura zao. Bunduki kubwa za kivita na silaha ndogo ndogo zilikuwa sambamba nao. Rubani wa chopa ile aliishusha pembeni kidogo ya stoo ile. Walinzi walipoona hayo wakahamanika na kuanza kutaka kuishambulia ile chopa. Yule rubani akawasha taa kali sana iliyofungwa mbele ya chopa hiyo na kuwafanya wale walinzi kushindwa shabaha na kuficha macho yao. Kamanda Amata na wale wapiganaji wa jeshi waliteremka na kuruka na kuvamia moja kwa moja jengo hilo. Upinzani ulionekana dhahiri, kwani wale walinzi walionekana kumudu hasa mapigano ya silaha. Walipoamuriwa kusalimu amri, walibisha vikali na kushambuliwa kwa risasi na kuuawa. Moja kwa moja msako ulihamia ndani ya jengo hilo, huku askari wawili wakibaki nje kulinda usalama. Kamanda Amata na mwanajeshi mmoja waliingia ndani.
Hawakutegemea kukuta jumba kubwa la kifahari lililojengwa chini ya ardhi. Ndani ya chumba kimoja walimkuta Jegan Grashan akiwa ameketi bila wasiwasi wowote. Hakuonesha upinzani wowote kama ilivyotegemewa. Kamanda Amata alitulia kwanza kuona mtu huyo ametulia namna ile. Akamuita Jegan asimame kutoka pale alipokaa na asogee. Lo, Jegan alikuwa amekalia bomu ambalo lilibaki muda mchache kuripuka. Hakuna kulala. Yule mwanajeshi alimshika mkono Jegan na kumvuta kutoka naye nje. Walipofika nje hawakumaliza hata geti. Ishara walioitoa kwa rubani ndio iliyosaidia rubani yule kuelewa na kuligeuza lile chopa haraka kuliondoa eneo lile. Chini, chini, laleni chini! Yule mwanajeshi alipiga kelele na wote wakalala chini, pamoja na wale walioimarisha ulinzi walilala chini. Mlipuko mkubwa ulitokea, ile store yote ikateketea. Kamanda Amata alinyanyuka akiwa na maumivu makali mkononi mwake. Kipande cha chuma kilimchoma na kumuumiza. Walimkokota Jegan umbali kidogo na kuifikia ile chopa ambayo sasa ilikuwa imesimama kwenye mikonge. Wakampakia na kumfunga pingu na minyororo ya miguu, kisha wakaondoka zao. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 11 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 12 tufahamu kile ambacho kiliendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya Pascotuliano.